Kifua kikuu ni moja ya magonjwa ya kuambukiza yanayosababisha vifo vingi duniani. Katika mkoa wa Kagera, ugonjwa huu unaendelea kuwa changamoto ya kiafya kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kiwango cha juu cha maambukizi ya ukimwi, hali duni ya maisha ya watu ikijumuisha makazi duni, msongamano katika baadhi ya maeneo, tabia duni za kutafuta huduma za afya na ugumu wa upatikanaji wa huduma za afya katika baadhi ya maeneo. Serikali na wadau wake wa afya wameweka mikakati madhubuti ya kudhibiti kifua kikuu na kuhakikisha wagonjwa wanapata matibabu sahihi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2024, mkoa wa Kagera uliripoti kesi 2000 za kifua kikuu, wakati lengo lilikuwa kugundua visa vya kifua kikuu 3255. Hali ya waathirika kwa kila wilaya ilikuwa kama ifuatavyo: Muleba waligundulika wagonjwa 362, Biharamulo 348, Bukoba Manispaa 279, Ngara 247, Kyerwa 232, Karagwe 221, Bukoba Vijijini 180 na Misenyi 131. Ndugu washiriki, katika maeneo ya mpakani na ukanda wa Ziwa Victoria, halmashauri ya Bukoba Manispaa, Biharamulo na Muleba yameonekana kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa, asilimia 15 ya wagonjwa wa TB na kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hali inayoleta changamoto zaidi katika matibabu. Yaani katika wagonjwa wote wenye TB, asilimia 15 ya hao wagonjwa walikuwa pia na virusi vya ukimwi. Hao ni katika wilaya ya Bukoba Manispaa, Biharamulo na Muleba. Aidha, mkoa uliweza kuibua wagonjwa wa kifua kikuu sugu 9 kwa mwaka 2025 ambao ni sawa na asilimia 45 ya lengo la uibuaji kwa mwaka. Tunatakiwa tuibue, maana kama hii ni asilimia 45, maana yake tunatakiwa tuibue wagonjwa kama 20. Sisi tukaweza kuibua 9. Tunatakiwa tufanye kazi ya kuwaibua hao wagonjwa sugu wengine wa kifua kikuu. Ndugu washiriki, serikali kwa kushirikiana na mashirika ya afya wanatekeleza hatua mbalimbali za kudhibiti TB kama ifuatavyo. Kwanza, uchunguzi na utambuzi wa wagonjwa. Katika hatua hii, serikali inahakikisha uwepo wa vifaa vya kisasa vya uchunguzi ambavyo vinasaidia kugundua TB kwa haraka na kwa usahihi. Aidha, serikali imeongeza idadi ya vituo vya uchunguzi na matibabu ya TB vijijini na mijini pamoja na kutumia mbinu za uchunguzi wa jamii kwa maana ya community based screening ili kuwafikia watu wengi zaidi. Aidha, serikali imeendelea kufuatilia wagonjwa wanaokosa dozi za dawa ili kuzuia usugu wa vimelea vya kifua kikuu. Vile vile, kiwango cha elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kufuata matibabu hadi mwisho kimeongezeka. Mkakati mwingine ni kuzuia maambukizi mapya ya kifua kikuu. Katika kuzuia maambukizi mapya, chanjo ya BCG hutolewa kwa watoto wachanga ili kuwakinga dhidi ya aina kali za TB, lakini pia kuelimisha jamii juu ya njia za kujikinga na maambukizi kama vile kufunika mdomo na kupumua wakati wa kukohoa na kuepuka msongamano mkubwa wa watu, na muhimu zaidi kuwahamasisha watu wenye dalili za TB kwenda hospitali mapema kwa uchunguzi. Nne, kudhibiti kifua kikuu kwa watu wenye VVU. Kwa kuwa kiwango cha TB kwa watu wenye VVU ni kikubwa, huduma shirikishi za TB na HIV zinaendeshwa ili kuhakikisha watu wote wenye VVU wanapimwa na kutibiwa TB kwa wakati. Aidha, wagonjwa wa VVU wanaopewa dawa za kufubaza makali ya virusi ARVs pia hupatiwa dawa za kuzuia TB. Ndugu washiriki, jitihada za wadau zimeleta mafanikio makubwa katika udhibiti wa kifua kikuu, kwani kiwango cha wagonjwa waliopona TB kimeongezeka kufikia asilimia 98 mwaka 2023 kutoka asilimia 90 ya mwaka 2015.
Vile vile, kasi ya uchunguzi wa TB kutokana na uwepo wa vifaa vya kisasa umeongezeka sana kutokana na ongezeko la vifaa kutoka mashine 8 mwaka 2020 hadi mashine 17 mwaka 2025. Mashine za Truenat 2 mwaka 2021 hadi 8 mwaka 2025. Pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. TB inadhibitiwa vema mkoani Kagera, naelekeza tufanye yafuatayo. Kwanza, kuimarisha programu ya utoaji wa elimu kwa jamii na kampeni kuhusu TB, jinsi ya kujikinga na umuhimu wa matibabu. Pili, kupunguza muda wa uchunguzi wa TB kwa kutumia teknolojia mpya zaidi. Tatu, kutoa motisha kwa wahudumu wa afya wa jamii ili waendelee kusaidia katika utambuzi na ufuatiliaji wa wagonjwa. Nne, kuongeza ushirikiano katika sekta ya afya na sekta zingine kama elimu na ustawi wa jamii ili kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu kifua kikuu. Kuimarisha usimamizi wa wagonjwa wa TB wenye VVU kwa kuhakikisha dawa zote muhimu zinapatikana kwa wakati. Kufanya tathmini ya mara kwa mara ya kuangalia utekelezaji wa mikakati ya udhibiti wa TB tuliojiwekea. Ndugu washiriki, nihitimishe kwa kuwataka kudhibiti kifua kikuu katika mkoa wa Kagera na tuendelee kudhibiti kifua kikuu kwa pamoja kwa kushirikiana na serikali, wadau wa maendeleo, wadau wa afya ya jamii kwa ujumla na wengineo. Hata hivyo, ipo haja ya kuendelea kuboresha mikakati ya utambuzi, matibabu na ufuatiliaji wa wagonjwa ili kuhakikisha ugonjwa huu unatokomezwa kabisa. Ushirikiano wa wadau wote ni muhimu katika kupambana na TB na kuhakikisha afya bora kwa wakazi wote wa mkoa wa Kagera.